Tangazo la Waziri wa Kilimo Peter Munya siku ya Jumanne la kupunguza bei ya unga wa mahindi baada ya kuondoa ushuru ilikuwa kama nuru kwenye giza. Lakini sasa hata baada ya ushuru huo kuondolewa bado Wakenya watazidi kuumia kwani bei imeshuka kwa shilingi 2 pekee. Pakiti moja ya kilo 2 ya unga wa mahindi ilikuwa inauzwa kwa shilingi 210 na sasa itakuwa inauzwa kwa shilingi 208.
This morning, after lengthy meeting and discussion, we have decided that we will suspend all levies and charges imposed on maize imported into the country.
Ni hatua ambayo imewaacha Wakenya na hisia mseto, wengi wakieleza kwamba serikali kamwe haijali maslahi yao.
Kutoa shilingi 2 ni kutuenjoy. Hiyo ni mchezo. Shilingi 2 surely. Hata ni ile pesa ile shilingi 2 hata uchukui kwa change. Haina maana, hiyo ni kutuenjoy. Kama ni kupunguza unga waweke kama vile waliweka 90. Kuna kipindi ilikuwa subsidized ya ikawa ni 90. Wakati huo kulikuwa na ukame. Mahindi ilikuwa inatoka sijui Ukraine, sijui Mexico, sijui story hiyo. Wakitaka walete mahindi ama National Cereals Board wa import mahindi watuuzie kwa bei rahisi. Hiyo ni kutuenjoy shilingi 2.
Shilingi 2 hata hazina value yoyote, haziwezi zikanunua chochote. So kile kinaweza kutusaidia ni Mungu tu peke yake, na hawa watu wanatafuta tu kula zao, hawana haja na mwananchi wa kawaida.
Kwa kila gunia la kilo 90 la unga wa mahindi, serikali inatoza ushuru wa shilingi 100, ushuru ambao unalipwa kwa taasisi mbalimbali ikiwemo mamlaka ya kutoza ushuru na ofisi ya viwango nchini. Kumaanisha gunia moja ambalo linatoa pakiti 36 za kilo 2, ushuru huu ukiondolewa, bei inashuka kwa shilingi 2 pekee.
This measure is intended to reduce the costs of maize that is coming into the country and therefore impact on the price of maize and unga that is increasing in our retailing points across the country.
Kwingineko, taifa la Tanzania ambalo ni mojawapo wa mataifa yanayouzia taifa la Kenya mahindi liliongeza gharama ya vibali vya kuuza nje kutoka shilingi 27,000 hadi shilingi 52,000. Faith Ndeto, Undugu TV.